Kukula tunakula kwa Anaconda, lakini tunalala kwa Sifuna. Haro.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Wewe.
Kasongo yeye mobali na nga.
Ndio maana tuliwaambianga sisi kama wana Gen Z tulisema tuko 70% of Kenyan voters. Mkaona ni kama tunawapima. Hebu sikieni mayouth.
This time round hakuna mchezo. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
My Lord, I wonder.
Juzi nilisalimia Gachagua akaniambia, akanivuruta kwa masikio hivi. Akaniambia, "Kanyari, mambo ni mawili, ujiunge na mimi ama tukupeleke nyumbani asubuhi mapema." Si kumjibu, nikamwambia nitakutafuta mzee. Akaniambia sawa. Wewe nitafute, uko pande yangu ama uko pande ya Kasongo? Nikamwambia nitakutafuta mzee.
And I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home.
Unaona sasa venye tunawaambiaga mnaona ni kama tunawapima. Nyinyi ndio mnajua kusema ati mayouth wanapiganga tu kelele lakini kupiga kura hawapigi. Round hii ballot sisi ndio tunaenda kujaza hiyo line. Haro.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Wewe.
Tumewashika ama hatujawashika?
Hiyo line sisi ndio tunaenda kuijaza. Acha hivyo mnashindanga mkipiga makelele hapa ati sisi ni mbwembwe tu.
This time round hakuna mchezo. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Oh, yeah.
Lakini Gachagua aliniambia na ako very proud. Very proud. Ameshaingia kwa roho za Wakikuyu, ameingia kwa roho zao.
I have left the issues of court now to my lawyers. I have no other responsibility from today. It is to make sure that we have one single presidential candidate against President William Ruto. Once that is achieved, I will then get back to the ground and start political mobilization.
So naona Riggy G amesema safari ya kutafuta rais wa sita wa Kenya ndo imeanza. Amesema story ya koti, story ya kesi, hiyo ameachia lawyers wake wataihandle. Kazi yake saa hizi ni ku make sure kutakuwa na division kwa United Opposition. Kitu ya pili, ametoka kwa political mobilization. Saa hizi ameingia strategy phase ambapo wanaenda kuvet wajue United Opposition watupatie one flag bearer.
William Ruto knows Rigathi Gachagua is the man to send him home. And those around him are terrified of my candidature. That is why we had this very, very embarrassing judgment yesterday.
As far as we are concerned, for the purpose of 2027, tunajua the leader of Mount Kenya region, as we are speaking, and our presidential candidate is Rigathi Gachagua. Unaona? Kama in 2027 Rigathi Gachagua will not be on the ballot, eh? Sisi kazi yetu kama watu wa Mount Kenya itakuwa kusindikisha wengine. Wale tuko nao opposition. Linda Mwananchi na United Opposition ishikane tupatie watu wangapi? Wawili. Lakini William Ruto being William Ruto, na anataka ati kuchukua Kindiki, bado maintain Kindiki, ati deputy wake, ati aone kama watu wa Mount Kenya watamchagua. Hatutakuchagua.
So wanaweza sema watasupport Sifuna, Matiang'i, Maraga, like Kalonzo, then wote wampige support mpaka akina Uhuru, god damn it. Na hii ndo tumekuwa tukigojea. Shit.
William Ruto knows Rigathi Gachagua is the man to send him home. And those around him are terrified of my candidature.
My Lord, I wonder.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Kama Gachagua hayuko kwa debe, sisi hatutaki kiti. Kama Gachagua yuko kwa debe, hatutaki kiti. So ile kitu tunasema ni moja. Kindiki hata hajaongelea watu wa Mount Kenya. Kazi yake saa hii vile Meru kunachukuliwa ile shamba ya msitu ati ijengwe state lodge, haongei. Ebola imeletwa Mount Kenya, hajaongea. Haya, vile Mount Kenya hajakuwa kupelekwa vizuri kiuchumi, hajaongea. Tukiitwa wakabila, hajaongea. Kazi yake ni mchele na maharagwe na kuzunguka Mount Kenya. Kindiki has never spoken about the issues affecting the people of Mount Kenya. Hajawahi. So he's not our leader. We don't recognize him na hatuna kazi na yeye.
Acha kwanza nisaidie rais. Hiyo mkubwa yangu.
Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha.
Ni bure si bure?
Mimi nitakuaibisha.
Fire si fire. Ni noma si noma.
Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi.
Ni soprano si soprano.
Hii soprano ni bure si bure?
Ile mess Ruto alifanyia Gachagua, saa hii ndio Gachagua anasikia uzito wake. Juu hata kumuimpeach hiyo kwa saa hii, hiyo hata si shida sana kwake. Shida ile kubwa sana ni hawezi hold any public office. Na imagine vyenye Gachagua amejitolea kupigana na hii utawala mbaya ya Ruto. And among all the opposition leaders, Gachagua ndio ako na nguvu zaidi. Na ametumia pia pesa mingi sana kwa hizi mikutano, kuanika serikali na kila kitu. Alafu ikue kwa hayo yote ati itaenda hivyo ikue kazi bure, hawezi simama.
Hakuna kitu inauma Gachagua Wamunyoro, hakuna kitu inampain kama kukuwa raia. Ako out of serikali yenye alitafuta na mwenzake.
Mama ya.
Alafu anaonanga president wetu Ruto ako kwa ile convoy yake ya president. Security, ako na power.
Wake kaingia sasa.
Akienda ng'ambo anapokelewa kama king. Kwanza sasa hivi vile president sasa hivi hayuko, ameenda ng'ambo. So mwenye ako in charge, mwenye angekuwa in charge ni Gachagua. Deputy president ni mtu ako na power, second in command. President anamtuma anaenda mahali, barabara zinafungwa, gari karibu 20 plus. Wa, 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 wa. Mama! Men wamevaa makoti, men in black, serious men, armed. Alafu all of a sudden, we ni raia. Hiyo kitu inauma sana Gachagua.
And I also want to confirm to him and his supporters, much as they despise me, I made him president with my supporters. I and my supporters can make another Kenyan president.
Mtu wangu ni mbaya.
Jana Oburu Odinga aliambia Gachagua kwamba kupata ili hiyo 50 million itakuwa ngori kidogo, kwa sababu hata hao senators, they are also poor, kwamba in their committees they are also struggling to finance their committees. So hiyo 50 million ili waweze kucontribute to kupea Gachagua, kwa sababu ilikuwa amri ya court, ha? Unakumbuka juzi High Court waliamua kwamba Riggy G atalipwa 50 million ya compensation kwa sababu ile time impeachment case yake ilikuwa inaendelea kwa Senate, alikuwa mgonjwa, lakini Senate hawakumpea ruhusa na nafasi ya kusikilizwa. So Oburu Odinga jana na other senators walisema kwamba itakuwa ngori sana ili Riggy G apate hiyo 50 million kwa sababu they are also poor, they are also struggling as a committee in different committees in the Senate. Riggy G, hey, itakuwa ngori sana. Hawa jamaa bwana wakuchape huko kotini tena huku kwa hii 50 million bwana, tena wataka kulalia.
So where would we get 50 million? We are poor. The Senate was right, and the Senate rightly impeached Gachagua according to the Constitution. We followed the Constitution and we impeached him according to the Constitution. All of us were here. When the lawyer himself told us that he did not know where his client was. Now, if he didn't know, Then, Mr. Speaker, how could we know as a Senate? How could we know? We did not know also, Mr. Speaker. So we did not know where he was. Now, whatever was brought later on that he was in hospital was an afterthought. And that afterthought, Mr. Speaker, cannot be used to impose a fine on us when we acted constitutionally and the court has said so.
Na unajua Gachagua ni one of the people alipata shida ndio watafute hii government. Si anasemaga kuna wakati alivuliwa mpaka nguo mbele ya watoto wake. Anasema so you can imagine all that, then sasa you are out of that government. Gachagua ni mtu alikuwa anaamka hivi, security yenye iko hapo nje, men wamevaa makoti armed wengi, magari ziko hapo mingi GK. Alafu sasa unaamka leo hii unapata uko na gari mbili ama moja. Hey, we unajua watu wanafikiri power kukutoka ni rahisi. Kama tu wewe ukiwa primary usipochaguliwa prefect ulikuwa unasikia vibaya. Prefect. Sasa imagine deputy president, second in command.
And I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Niwaulize Wakenya, mniambie ama ni ukweli. What comes around goes around. Unajua ni kwa nini? Unaona huyu jamaa wetu vile alifanya Uhuru Kenyatta mpaka akachukiwa na watu wa kwao, akatusiwa mpaka na watu wa kwao, na saa hii alifanya Rigathi Gachagua mwenye alimfanya akuwe rais, bado anamfanyia madharau mpaka kwanza ya Rigathi hata ndio kali zaidi, ya Rigathi hata ndio kali zaidi. Gachagua alijitolea kwa mali, kwa hali na mali mpaka jamaa wetu akakuwa rais. Sasa kumbe ile miti Rigathi Gachagua alikatia huyu jamaa wetu ndio anajaribu kumpiga nayo. Toka hapo enda kwa huyu mzee Mwai Kibaki. Unajua mzee Mwai Kibaki mpaka huyu jamaa alimuuliza, "You Mr. President, tuambie ulishinda kura namna gani ama uchaguzi namna gani?" Na muangalie hizo clips mniambie ama ni ukweli ama ni uongo. Toka hapo unaona vile alisunguja Raila sahi Raila na ni ukweli hayuko Kenya hii. Hata hatujui ama ako duniani ama ako mbinguni, hatujui. Nakwambia mimi, wacha nikwambie wewe mtu wetu, one day hata wewe utalipia. Kwanza wewe yako utalipia ile kali, wewe utalipia kwanza ile chungu.
Lakini pole sana Wamunyoro, maisha ni hivyo, usijali, as long as you are still breathing, Mungu amekupa afya, uko na familia yako, mambo mingi achana nayo. Hizi vitu ni za dunia tu, sio na wasiwasi.
Lakini pia Gachagua naye anafaa hakikisha kwamba Ruto hatapata hiyo kiti 2027 na amekuwa one term.
William Ruto knows Rigathi Gachagua is a man to send him home. And those around him are terrified of my candidature.
Ni sawa basi. Sasa after Spring Court, Wajaluo munaendaka wapi na wapi na wapi na wapi? Akitoka hapo Spring Court kwenye anaenda huku kwingine kwenye alikuwa wanasema hakuna kitu. Sasa anaenda Spring Court. Sasa after Spring Court ni wapi tena? Afadhali yenyu. Sasa yetu tumeambiwa mpaka hata chief haiwezekani. Afadhali nyinyi Wajaluo. Sisi tumeambiwa hata chairman wa Munanda haiwezekani. Wacha chairman wa Munanda, hata mzee wa kijiji haiwezekani. Wacha hata mzee wa kijiji. Imesemekana hata head boy wa shule yenye alikuwa anasomea Gachagua hawezi hata kuchaguliwa. Sasa tuende wapi? Hey. Tufanye aje Wajaluo haki ya Mungu? Si mtupee venye mlikuwa mnafanya.